Kampuni gani ya Nairobi inatengeza nguo kama hii tuikemee? Naliaka. Ati sasa hizi ndio maswa. Miniskirt. Unakaa kama ya kitaka. Lipstick. Hizo vitu unajuanga ni tamu. Kila kitu nje. Ulisikia ukifunika itaoza. Hizi ni cap. Umesoma uko na degree. Nguo nazo za class 3. Mnamusha majitiri na ukiambiwa ni speak to the hands. Wewe hata bila maombi umebarikiwa. Hizi ni kichungi ya majani chai. Hizi ni kichungi ya majani chai.
Ah, ujambo. Uko salama?
Jambo sana. Kabisa ndugu.
Hai, sijalazwa kutarujiwa mama nguo mimi. Lakini nashukuru kwa sababu tuko uhai.
Kama chambua tena nguo za China bwana.
Ah, unajua siku hizi lazima unajua ukivaa swagi watoto wanawapenda sana.
Nguo za China zinafanya
Sasa unaona kama huyu maridadi la kuna.
Eh. Eh. Kabisa ndugu.
Eh.
Unajua ni kazi tunafanya ndio tupate makastoma wazuri.
Eh. Inabidi kwa sababu naangalia saa hii bwana uchumi umeharibika.
Kabisa bwana.
Eh, uchumi umeharibika kabisa. Saa hizi hakuna pesa.
Imeharibika kwanza huko sasa sisi kama watu wa Western tulikuwa tunapenda ukali.
Mhm.
Naona sasa tuna kitambo pate korokoro 17 ya ukali ya siku mbili.
Eh.
Imekuwa ngumu sana. Sasa tunang'ang'ana hapa tunapika kazi.
Ni ngumu. Inabidi bwana.
Unaona tu tunapika mdogo mdogo ndio at least watoto wapate nini?
Eh.
Wapate chakula.
Inabidi doi.
Sasa kuna suti fulani imekuja mpya.
Mm. Eh.
Hii suti nataka ni ulete kitu kidogo, nikundie suti ambayo ni yani suti ya heshima ukienda masherehe.
Mm. Eh.
Unapika luku hapo mpaka wasichana wanatanga tanga.
Eh.
Mpaka
Hata umeniambia mama gani?
nasema tafuta kitu kidogo, nikutengenezee suti mzuri.
Kitu kidogo. Lakini unajua saa hii haki ya Mungu kiangazi ameangamiza sisi. Sasa juzi kama jana mimi nimepoteza ng'ombe bwana. Ng'ombe yangu amekufa. Sijui hata saa hii maisha yanakwenda namna gani.
Wewe tafuta tu kitu kidogo.
Sasa nilikuwa nataka kama utanishonea alafu unajua tumetoka naye mbali.
Ni kweli?
Ukumbuki ukijenga hii kitu nilikuwa mimi ndio nilikuwa ile msituni ya nyumbani mimi ndio nimeukazia hii mbao.
Usijali, wewe fanya hivi.
Mhm.
Kuja Christmas, nikuundie suti mzuri.
Mm. Unajua Christmas siwezi kama unaona nasimamia harusi ni Jumapili inakuja.
Sikia niko, wewe kuja Christmas nikusonee free. Kuja na shilingi 3,000 nikusonee hiyo kanguo umalize.
Ungenichonea alafu nitafute hata kama kwanza ni 500. Alafu hiyo ingine unajua mahali tumetoana.
Nimekuambia kuja Christmas nitakushonea free.
Na unaona Christmas? Christmas ni mbali kwa sababu Sunday ni mbali kwa sababu
Si mbali, si mbali.
Niaje bro?
habari yako.
Ah, niaje tailor?
Mzuri sana.
Uko fiti?
Kabisa. Wewe fanya aje, fanya aje.
Sasa
Wewe toka. Mimi nitakuongea na customer. Sina customer ameingia. Wewe toka. Tutaongea.
Na usisahau, unajua tumetoka mbali.
Toka. Hapana. Wewe enda, tumesikia, nimesikia.
Tumetoka doi mbali. Tumetoka mbali, unikumbuke.
Nimesikia.
Haya.
Enda huko. Niache ndugu yangu.
Ah, niko fiti.
Uko vizuri.
Ah, niko fiti.
Hiyo ni vizuri. Hii Masai imetoka hapa.
Eh.
Hiyo Masai ni mtu unapenda vitu ya bure pekee. Mtu kila kitu nitasaidia nisaidie.
Achana na story ya Wamasai wewe.
Masai ako na ujinga sana.
Achana na Wamasai.
Watu wanaomba vitu ya bure.
Hapo na bloody fucking.
Hata wewe usiniambie kwa customer sana nikusaidiaje ndugu yangu.
Mimi nimekuja, mimi nataka unishonee shati.
Shati.
Nataka kupiga luku, niko na harusi yenye nataka kusimamia hapo. Nataka shati kama hii.
Umepata yako mrembo.
Sijapata mrembo. Na siku hiyo niende nitese warembo wanione. Nataka shati kama hii.
Vijana wa siku hizi unajua sisi wakati yetu ilikuwa ukikuwa hatuna suti nyingine kubwa umeomba jirani.
Eh. Nataka shati kama hii exactly. Alafu uniwekee tu vitu twa white hivi. Alafu siku hiyo sasa nikisimama hivi kila mrembo ananiona.
Hii ni suti rahisi sana. Hii ni kitu rahisi. Hii ni kitu rahisi kabisa.
Hiyo unaweza nishonea na ngapi?
Hii unajua kwa material yangu sasa mimi nakufanyia na 3,000.
3,000?
Ukiwa na material yangu.
Ah, hii haina shida hiyo, hii haina shida.
Sasa
Bora tu nishonee kitu safi.
uko na material.
Ah, niko na material.
Bonga hiyo material yako nione. Siku hizi bwana.
Kuna material safi hapa.
Hii ni material nyingine.
Mimi nakwambia ukinishonea shati hapa siku hiyo mimi siku hiyo watatii.
Ebu ngoja. Ebu ngoja usifungue sana tu. Material yenyewe ni mzuri. Ni kama inatoka Saudi Arabia.
Siku hiyo wataamuka.
Hii material.
Hii nikifaa nayo na ile viatu yangu. Ah.
Sasa kwa sababu hii material yako uko nayo, naweza kufanyia ni elfu ngapi? Elfu ngapi? 2,000.
Haina shida hiyo, haina shida hiyo hata kama ni 3,000 ama 2,000.
Sasa uko na hiyo pesa ni kusaidia kwa bwana. Okay.
Niko nayo kwa simu. Unajua hii shati nataka leo ni lini? Si leo ni Wednesday. Nataka before Saturday ifike juu ni Sunday. Tunaenda kusimamia hiyo harusi huko Lolchankaroi. Acha nikutumie hiyo namba.
Usijali ndugu, wewe unajua hii ukilipa hata hakuna hii unaweza kuja hata chooni.
Eh.
Acha kusema ati Saturday. Ukilipa hivi imeisha. Kwa hivyo leta nikuwekea namba unitumie sasa.
Fanya hivi, wewe sema namba nikutumie pesa.
Bana leta nikuwekea namba, unajua unaweza sahau.
Sasa nikuwekee juu.
Fundi, unajua penye kuongea simu.
Na hii simu hatujui wapi 0 0 0. Sawa, weka kwa hiyo namba, weka kwa hiyo namba sasa.
Nita nikuwekee password.
Nitumie kwa saa hii kitu nakujia kesho.
2000 send to Omondi Jacob.
Ndio hiyo sasa, Mondi. Ndio hiyo.
Ndio jina ID yako.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Naona umepata.
Sawa. Before Saturday ifike, nilikuwa nimepata hiyo shati.
Si kuja kesho. Nimekwambia si umemaliza kulipa. Kuja kesho ndugu yangu.
Tusisumbuane tailor.
Oh, sijakupima. Kuja nikupime sasa hata nini sasa sitaona huko. Ngoja hii ni shati.
Ni shati.
Sasa unajua nyinyi vijana bwana mnanona kila saa, unaweza pata hiyo siku umenona.
Sinaona vile niko na kifua.
Ni chestini hapa ni ya nini? Utapiga gym sasa.
Nimekuwa nikikula ugali na nyama na damu.
Nyinyi wa Masai bwana mmekuwa Illuminati mnakunywa madamu na manini.
Tunakunywa damu na tunakula masikio ya siafu.
Sawa sawa. Hiyo ni nitaandika hiyo. Hiyo nitaandika.
Wewe tuonane.
So usijali we enda nifanye kazi.
Habari.
Nzuri sana.
Eh, unaendelea mzuri?
Wewe nafanya. Naendelea vizuri.
Eh,
Napiga piga tu kazi hapa mtoko mtoko angalau watoto wapate kakitu.
ndio nimekutembelea. Naona umeshona nguo mzuri ya wasichana hapa.
Mimi ni mshonaji hatari sana.
Eh, niko na hii kasichana kangu.
Hata nivaa kiko. Oh, kale kasichana kako kale.
Nataka ukashonee nguo kama hii.
Ala, au kasichana ni karafiki kangu sana.
Sijui kama uko na material ingine tofauti na hii.
Material, oh, material niko nayo. Na hii inaweza kuwa chi material ukiona hii.
Hii, wacha nione.
Angalia hiyo material.
Naona hii ni mzuri. Hii ni mzuri kwa msichana.
Iko vizuri. Fanya hivi. Leteko pesa.
Utapima pesa ngapi?
Ile pesa sasa hiyo unaleta tu 1800. Juu sasa kasichana karafiki yangu anakuchanga hapa kananipambi.
Si unikatie?
Hapana, wewe leta tu 1800 juu unaona uchumi vile iko.
Eh.
Na hii material unajua, hii material imetoka Uganda, hii si Uganda, imetoka Nigeria.
Wacha nikupee 1500. Eh.
Hii Nigeria material ni original. Hii kazi nguo mtu hata anafaa miaka yote.
Sawa basi. Eh.
Sasa hebu lipa hiyo pesa nikumalizie.
Nikikulipa hiyo nguo nitaipata lini?
Saa hii unakaa tu saa hii unapata hiyo nguo saa hii na unaenda nayo nyumbani.
Eh. Sawa basi, niambie namba yako.
Namba yangu ni 07
07
17984.
1798.
Hivyo sasa. Weka hiyo pesa.
Nimetuma.
Umetuma. Sawa. Nataka ukaa hapo chini customer yangu kidogo tumalizie hii kitu na uende nayo.
Sawa. Sona sona basi.
Nguo nijue nguo ni mzuri. Ah, hata inakumbuka measurement ilikuwa. Si mtoto wako kwa class 4. Measurement ile sana naikumbuka hii. Nikufanyie kazi ni kama okay. Ndam. Hii ni kazi hii anamaliza hii.
Nipe maji nipe nyasi, nataka fukuza madimoni, wapi kitu mini washa, nataka pandisha madimoni, mtoto mzuri mpaka pacha, unafanya nashikwa na dimoni, mwana wewe ya kiwanja, huku chini utamusha lidimoni.
Unaona? Hii ni kazi ya unajua niko kitambulisho hii kazi.
Ona kurutumu akikanyaga shoka pusopo Nakatapishwa chumumeumpika kafera sitika na munatutesha na tukiitisha munatuzungusha na hata kukuza lazima ruhusa. Spaghetti, karoti, kwani ni chakula? Si mtu wamo basi nguo ya chai. Umeamua kumwakia ingo mutamu na tuvalia mshipi atisikati. Akina Zakaria, yes. Walimfuata Maria wakamchungulia wakamfuatilia wakamumwagilia wakamuwekelea stori kutufikia, tulisherekea bila kufikiria. Kwani kwako hakuna kio? Unatuvalia hivi ati ndio?
Get back to your cave, I don't need your lecture.
Hii material ni material original. Ya inataka oh, hii ni ni yako kasi hapo ngoja.
Asante customer. Iko simu kweli?
Unajua hii mambo unajua naweza. Oh, ndio hii. Unaona? Unaona sasa? Hii ni kitu original na material ya kutoka Nigeria.
Nimeona.
Ah, fundi.
Hey.
Nikunjie hiyo.
Ah, fundi, nilikuwa nimesahau bag yangu.
Oh, umesa oh, sawa sawa. Si wewe enda twende tu. Si tuliongea vile tuliongea.
Na fundi, mbona hii ni material yangu naiona hapa?
Nguo yako nimemaliza zamani. Nilimaliza.
Fundi, kwani ulinishonea dress ama nini? Nini hii naona?
Sikia kwa nikwambie.
Fundi, rada yako ni gani? Hebu niambie.
Sikia nikwambie.
Si ulikula pesa yangu? Hii ni nini?
Nyamaza kidogo nikueleze.
Hii nini unanishonea?
Shika hii paka, nguo inapigwa pasi.
Wewe usiniletee, nirudishie pesa yangu.
Hii nilikuwa nataka nishone kama nilishona bona.
Kama ni ujinga uko nayo, nirudishie yangu.
Sikiza kijana nikueleze. Hii kitu
Fundi, nini ni kitu nilikwambia unishonee?
nilikushonea kama bonus yenye lipake kwa shati yako, upelekee mtoto wako.
Fundi, usiniletee ujinga. Nipatie pesa yangu. Sitaki mbwakini. Hebu nipatie pesa yangu mimi niende.
Si unyamaze kidogo, nyamaza kidogo nikueleze. Mbona hutaki kusikia?
Fundi, wewe nipatie pesa yangu mimi niende. Sitaki maneno yako.
Nyamaza, nyamaza kidogo nikueleze.
Yangu umeshona vitu ya wasichana hapo, manguo ya wasichana.
Hapana, hizi material.
Fundi, nilikwambia unishonee shati.
Material ufanana. Nini hutaki kunielewa?
Fundi, temfanya hivi, mimi nataka material yangu na nataka pesa yangu mimi niende.
Tusisumbuane.
Material fanana.
Wewe nipatie pesa yangu na unipatie material yangu.
Customer, unanikatia matiro ya wenyewe?
Nipatie. Mimi niende.
Hapana, huyu kijana material
Hapana, nipe pesa yangu mimi niende.
Fundi
fanana.
Nipe pesa yangu.
kumbe ni hivi ndio unafanya hiyo mtaa.
Rudisha pesa yangu.
Hebu fanyeni aje?
Rudisha pesa yangu.
Fundi
Fanyeni aje?
Si ndio hii mwenyewe
nataka kutoa hiyo mtaa. Hebu
Wacha
amekuja.
nipatie pesa yangu mimi niende.
ningoja hapa nilete kwa pasi yako.
Unipatie material. Leta pesa yangu.
Wacha.
Tusibishane.
Nipe pesa yangu ndio uende kuleta kwa pasi.
Nakuwekelea ngumi.
Sasa mnataka iko nifanye aje?
Leta pesa yangu ama mimi
Ngoja kidogo.
Rudisha pesa yangu.
nikudunge ngumi.
Ngoja kidogo.
Leta pesa yangu nipatie mimi material mimi niende ama nikudunge na hii makasi.
Nirudishie mimi niende.
Sikiza, sikiza nikwambie ndugu.
Leta pesa yangu.
Sikiza.
Pesa yangu na material.
Sikiza nikwambie.
Tusibishane.
Sikiza, material iko. Hata pesa yako iko.
Nipatie pesa yangu.
Wewe fundi, nipe pesa yangu kama sababu chakula.
Fundi nipatie pesa yangu.
Pesa yako
Nirudishie.
Tangu ya mori jani bandia.
hata Fuliza imekula pesa yako.
Mimi sitaki kujua Fuliza.
Nipatie pesa yangu.
Sasa mnataka
Nipe pesa yangu.
Naweka hii kitu ya shingo.
sikia.
Nipe pesa yangu saa hii saa hii.
Pesa imemezwa na Fuliza.
Nipatie pesa yangu.
Rudisha au nichukue hiyo simu yako.
Wewe kuja twende nikueleze.
Wewe shida ya ni umekula makuku ambao una patie pesa yangu mimi niende, acha ujinga.
Nini sasa? Hapana. Hapana, wacha sikiza kidogo, kuja, wacha nikuletee.
Bro, tusibishane. Unajua mimi nataka pesa yangu wewe. Unataka pesa yenu.
Rudisha pesa yangu. Hujakula.
Nataka pesa yangu nipatie.
Rudisha pesa yangu nimekupea saa hii saa hii.
Unataka pesa. Patie pesa wewe.
Maana